Okay, basi hatimaye ni katika sehemu ya 248 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Basi nikuchukue moja kwa moja nikupeleke katika sehemu ya 248 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul. Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo baada ya Duygu kumwona pilot ameondoka, yeye alikuwa anatoka. Kuna sehemu ambayo alikuwa anapanga kwenda, sijui ni wapi, lakini aliweza kutoa simu yake na kuwasiliana huyo mtu ambaye alikuwa anataka kukutana naye. Upande mwingine huku tunaona pipe zikiwa zimenyoshwa.
Ama o hesap sadece ikimizin arasında.
Alikuwa ni Vedat ameshika bastola ile, na anakumbuka ile kauli ya Ali, anasema hili ni baina yetu, yani mimi na wewe tu.
İkimizin arasında.
Na yeye anasema baina yetu, lazima tuweze kulimaliza hili. Mara simu yake ilikuwa inaita muda huo, na kuwa mwingine alikuwa ni Duygu. Akamwambia Vedat, mimi ni Duygu hapa, vipi tunaweza tukaonana?
Seninle konuşmak istedim.
Kuna jambo ambalo nilitaka nizungumze na wewe.
Niye böyle oluyor?
Akamwambia, kwa hiyo hii ni nini sasa?
Tam düzeldi dediğimiz anda dünyamız alt.
Hivi kwa nini kila kitu ambapo kinapotaka kwenda sawa mambo yanabadilika na kuwa upside down? Alimwambia kila kitu kitapita, uvumilivu ndo kitu cha msingi zaidi.
Ki
Pindi unapopitia magumu zaidi, basi jua unaenda kwenye neema. Kwa hiyo vumilia tu, mambo yatakuwa mule mule.
Sen niye gelmiştin?
Ila kwa nini ulikuja?
Hiç.
Akaambia nilikuwa na wasiwasi na wewe, nilikuwa nina mashaka na wewe, na ndo maana nikaamua nije.
Ne merak ettim.
Akaambia una uhakika?
Gergin gibisin.
Mnakaa kama hauko sawa hivi. Akaambia hapana, mimi niko sawa.
Yok eminim. Ali'm.
Ali, tafadhali naomba uwe makini, jichunge sana.
Çok dikkat et oğlum. Sana bir şey olursa ben yaşarım.
Unajua sitaruhusu jambo lote baya liweze kukutokea. Akaambia usijali, na wewe pia kuwa makini, lisije likakutokea jambo lolote ambalo ni baya.
Hadi gidelim mi?
Basi sawa, tuondoke.
Önce Özlem'in Ali
Cha kwanza nitaenda kumtafuta wapi alipo Özlem, then nitaenda hospitalini kwa Hüdaverdi.
Daverdi'ye bakmak için hastaneye.
Sawa,
Hadi.
twende. Basi wawili wapendanao waliweza kuondoka eneo hilo, lakini Sevda akiwa ni mtu ambaye mwenye wasiwasi kweli kweli, yani hajiamini hata kidogo.
Ben seni hastaneden alacağım.
Nitakupigia pindi nitakapokuwa hospitali, sawa?
Tamam.
Sawa. Basi Ali alikuwa anaondoka, alimuita Ali.
Geleceksin Sevda.
Anakumbuka kauli ya Yugali kwamba utakuja Sevda kabla sijamwangamiza Ali pamoja na Sinani.
Sinan'dan başlayarak teker öldürmem.
Basi alimkumbatia, yani hana amani kabisa. Anaamini Yugali anaweza akamtendea jambo lolote lile Ali. Kama si Ali basi ni Sinan. Na huu ndo ujinga ambao anao Sevda. Tofauti kati ya Sevda na Duygu ni moja.
Senin
Duygu yeye aweze kafichaga ujinga namna hii. Yaani si muoga, ni mwanamke shupavu, lakini Sevda sijui yukoje yani.
Ben de seni çok seviyorum. Sen de bunu unutma, olur mu?
Alimwambia ninakupenda sana, naomba usisahau hilo. Usije ukasahau kwamba ninakupenda. Ukikumbuka hilo tu inatosha.
Hadi gir artık.
Akamwambia sawa, ingia ndani basi. Mwamba anaondoka, anamwacha Sevda akiwa yuko dilema, hajui nini cha kufanya.
kimseye dokunamayacaksın.
Amesema hutaweza kumgusa yeyote kati ya wale watu ambao ninawapenda. Akakumbuka Ali huwa anaficha bastola yake kwenye kisanduku fulani hivi ndani. Yaani akili yake huwa inaishiaga hapo tu.
Özlem.
Anampigia simu Özlem.
Ben sana söylemiştim Sinan.
Nilikwambia Sinani kwamba baba anadanganya.
Yalan söylüyor.
Yani yetimhanedeki yalan söyledi.
Lakini kuhusu kituo cha kulea watoto yatima ni kweli, dokumenti zilikuwa zinaonyesha ni wewe. Akamwambia babangu mjua ana nguvu gani wewe?
Ne kadar
Babangu ana nguvu.
var ya.
Hizo dokumenti ni uongo tumeandaliwa. Ni mchezo.
Allah Allah.
Nasema yeye Mungu wangu wewe.
Gerçek belgeler. Babam
Kuna dokumenti ambazo zimefichwa kwenye safe.
onun kasasında gizli.
Naamini hizo dokumenti ndo zina ukweli wote kunihusu mimi.
Şifreyi biliyor musun?
Kwa unajua password? Akaambia hapana, sijui password.
Açacaksın.
Sasa utafunguaje hiyo safe?
Şifreyi öğrenerek.
Itabidi niweze kuijua password.
Diyeceksin Zeynep.
Utajuaje? Kutoka kwa nani? Atatumia akili gani ili kuweza kufungua pale? Huku Vedat ameshafika, anamsubiria Duygu.
Ne konuşacak lan bu kızı?
Hivi anataka kuzungumza nini huyu lakini huyu binti huyu?
Lan?
Kama anataka kuzungumza habari za Ali, wala siwezi kumkubalia mimi.
Bundan haberim var.
Sitaki kuzungumza kabisa habari za Ali hapa. Basi wakati amekaa pale namsubiria Duygu, akiwa mtu mwenye mawazo, mara anakuta mtu anakuja na mkongojo wake. Alikuwa ni Uygar Sarıkaya, mwamba mwenyewe. Anageuka, anaambia na kuona mwenye baada ya kulipiza kisasi cha babako unakaa unapunga upepo wa bahari, Mr.
Bakıyorum.
Vedat.
Dat kardeş.
Yine mi sen lan?
Akamwambia wewe tena.
Ben de senin o hep güller açan yüzünü görmeye meraklı değilim.
Yaani sikujua kwamba ni mjinga kiasi hiki.
Bir gelip bakayım dedim ne oldu?
Yaani nakuona huko kimya tu baada ya kulipiza kisasi cha babako.
Uygar.
Akamwambia Uygar, ile eneo sio salama kwako. Naomba uondoke kwa sababu kuna mtu ambaye namsubiria aje hapa.
Oo kardeş.
Akamwambia kaka Vedat,
Biz babanın
mimi nikafikiri pengine utakuwa unashughulika na kulipiza kisasi cha babako.
sen
Kumbe unafukuzia mama ambaye hana msingi wote.
pilot gibi aşk adamı mı oldun yoksa?
Na hivi unajua pilot kwa nini ameweza kupenda?
İşim olmaz.
Upendo gani?
Git. İşim var.
Mimi sihusiani na masuala ya upendo hapa.
Olabilir yani. Çok doğal.
Amesema kiuhalisia huwa tunakubaliana na mapenzi.
Yeter ki dengesiz ol.
Na haya mapenzi siku zote yanatakiwa ya balance.
Bak biz
Unajua ukipoteza balance yako, basi hata penzi pia linakosa balance.
işte
Wewe unatakiwa umuue Ali.
sen şu
Ukimuua Ali, mimi kwangu mambo yataenda mule mule.
çözülsün diye
Uygar.
Uygar amesema siwezi kufanya huo upuuzi.
Ben sana ya...
Siwezi nikamuua mtu kwa ajili ya furaha yako wewe.
peşinde misin gerçekten?
Akamwambia, eiza unataka ama usitake, Ali bado anaishi.
Ama Ali'den intikam engel yok.
Hakuna kitu ambacho unaweza kubadilisha. Huwezi kuacha kumuua Ali.
Tabii senin
Ni lazima uweze kumuua. Au na wewe ni muoga?
Sen kime korkak diyorsun lan?
Unanitaje muoga mimi wewe? Mimi sio muoga, umeelewa wewe?
He?
korkmuyorsun.
Akamwambia tulia. Wewe ni muoga.
Ne vurmuyorsun Ali?
Unaogopa kumpiga risasi Ali. Na hiko ndo kitu ambacho nilichogundua, unamuogopa Ali.
Efendim anne.
Na kusikiliza mama.
Kızım neredesin?
Uko wapi binti yangu lakini?
Gelirken Neşe
Kama naenda kwa Neshe, nishamuona, kwa hiyo tupo pwani tunapunga punga upepo.
alalım dedik.
Ne hal kızım, sırası mı?
Muda huu unapungaje upepo saa hizi?
Babanı biliyorsun zaten.
Unajua kama babako ukichelewa kuita anakuwa anachanganyikiwa. Hebu rudi nyumbani bwana.
Anne. Evde
Mama, hivi siwezi kupunga upepo kutoka kwenye gereza la nyumbani hilo hata mara moja.
Halanmadan. Hadi.
Basi sawa, fanya haraka urudi nyumbani. Mama alikuwa anampigia mwanae aweze kurudi nyumbani haraka. Basi Duygu akiwa anaenda kumwona Vedat, anashangaa kumwona Vedat anazungumza na mtu mwingine. Hakumjua ni nani kwa sababu ilikuwa ni umbali, lakini ibidi ajifiche pembeni kidogo aweze kushuhudia nini ambacho kinaendelea pale.
Tabii.
Akamwambia bila shaka huwezi kunyosha silaha mbele ya Ali.
Silah çekmek o ayak
Inakuwa ni ngumu sana kwa kumshuti Ali.
diyor değil mi?
Ni ugumu eh?
Korkuyorsun.
Wewe ni muoga.
Uygar.
Akamwambia Uygar, wewe unijui vizuri mimi. Mimi sio muoga kabisa.
Korkmamışsın. Ben kimseden kork...
Mimi sina uoga hata kidogo.
Korkmuyorsun.
Akasema wewe ni muoga.
Sana altın
Kwa nini umuue Ali kama wewe sio muoga?
öldürmüyor.
Wakati unajua kabisa ni mtu ambaye alimuua babako. Wewe ni muoga tu, Vedat.
Yoksa pilot
Au kwa sababu ya pilot atahuzunika. Kwa sababu hiyo, huyo pilot
şu sokakta bulduğu
babako alimuokota tu mtaani na akamkuza kama mwanae vile.
zipin senin öz
Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kulipiza kisasi cha babako kuliko huyo pilot mtoto wa mtaani ambaye aliokota.
böyle sözünden dönen
Mimi sikufikiria kama wewe ni mzembe kiasi hiki.
babasının
Sikujua kwamba wewe ni laini mtoto wa mama.
bilmezdim.
Yaani nilijua uko tofauti, lakini kumbe nilikufikiria tofauti Vedat.
Çok yanlış kardeş. Yazık.
We ni mdebwedo tu.
Çok yazık.
Pole sana. Yaani hii tunaita kumpambisha mtu. Unampamba kweli kweli ili umpandishe hasira atekeleze jambo lako. Basi alivua kofia yake na Duygu aliweza kumuona Uygar.
Uygar bu.
Ina maana kumbe hajakufa huyu mtu. Sasa alikuwa anazungumza nini na Vedat?
Sence Vedat'ın damarına basmak işe yarayacak mı?
Kwa maoni yako nafikiri itakuwa imesaidia kwa Vedat kumwambia hivyo?
İntikamı
Akamwambia Vedat lazima amue.
yoksa sanır.
Unajua nikimwangalia kama mtu ambaye amevurugwa hivi.
Ali'yi öldürecek.
Lazima amue Ali.
Ben sadece
Unajua sisi tunachofanya tuna speed up mambo yaende haraka haraka, lakini kumuua lazima amue.
Ali'yi öldürecek.
Nimeona kwa macho yangu mwenyewe, lazima amue.
Ben kadar Sevda'yı çok olacağım.
Na kwa kipindi hiki wakati anamuua Ali, mimi nitakuwa niko mbali sana na Sevda.
Ulan Uygar'dan da bu lafları yedin ya.
Yaani alozungumza Uygar ni ya kweli kabisa.
Sana Vedat.
Aibu kwangu mimi Vedat.
Yazıklar olsun evlada be.
Aibu hii. Yaani kama mtoto vile.
Vedat.
Vedat alishtuka baada ya kumuona Duygu yuko hapa. Alijua viko hajamuona akiwa na Uygar kweli.
Niye çağırdın beni buraya?
Kwa nini umeniita hapa?
Ne konuşacaksın?
Ulikuwa unataka tuzungumzie nini?
Ha bak.
Kama unataka kuzungumzia habari za pilot na Ali, siwezi kuruhusu hilo.
Kardeş mevzu.
Sina muda wa kuzungumzia hilo.
Karışma Duygu Hanım.
Na wala sitaki uingilie katika hili.
Ben seninle ilgili konuşmak istiyorum.
Nitaongea na wewe kwa ajili yangu mimi.
Benimle mi?
Kwa ajili yangu ndio.
Pilot son günler uzak davrandığını söyledi.
Amesema nimegundua kwamba haumtendei vyema pilot.
Alakası var mı diye sordum.
Nataka niulize, hiyo inahusiana na mimi?
Yok.
Hapana, hiyo haihusiani na wewe. Kwa nini haihusiani na wewe?
Bir şey yok.
Seninle alakası.
Sasa ni nani? Inahusiana nani kama sio mimi?
Vedat.
Sikiliza Vedat.
Bizim bir ortak noktamız var.
Mimi na wewe tuko katika pointi moja.
Biz de pilotu
Wote tunampenda pilot.
Başka bir şey varsa
Kama chochote ambacho kitamtokea pilot.
Bir şey yok.
Amesema hapana, hakuna jambo ambalo litamtokea.
tamam.
Akamwambia vizuri. Kama hakuna jambo litamtokea basi vizuri.
Bak eğer pilota benim yüzümden
Kama unamkasirikia pilot kwa sababu yangu mimi, mimi nachotaka yeye awe salama tu.
sadece onun güvende olmasını istiyorum. De onu gerçekten seviyorsa
Na kama kweli unampenda,
onu o pislik dünyadan uzak
utajaribu kumfanya awe na furaha kuliko hiki ambacho unamfanyia.
aranıza girmek gibi bir niyet.
Mimi sitaki niwe kipingamizi kati yenu nyinyi wawili.
Eğer onu beladan uzak bir hayat için suçlamayı
Kama utaacha kumlaumu kwa kuanza maisha mapya ambayo ni safi, atakuwa na furaha.
çok sevinirim.
Nilikuwa nataka kujua hilo tu, wala sikuwa na mengi sana Vedat.
İyi akşamlar.
Sawa, nakutakia kila la heri. Kisha aliweza kuondoka eneo hilo.
Uygar'ın yaşadığını biliyordun.
Akamwambia, kwa nini unajua kwamba Uygar anaishi?
Bunu niye herkesten sakladın?
Kwa nini unashindwa kusema?
Bir çevre.
Unashindwa kumwambia pilot?
Söyleyeceğim.
Nitamwambiaje pilot swala hili ili aweze kuniamini? Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 248 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Twende katika sehemu ya 249, maana mambo yako mule mule.